Wameshauriwa kuweka utaratibu wa kufanya usafi wa kila siku katika mazingira wanayoishi na kufanyia shughuli zao za kila siku ili kuishi katika mazingira safi na salama. Ikiwa ni siku ya maadhimisho ya usafi duniani, wananchi wa wilaya Ilemela mkoani Mwanza wamesisitizwa kuendelea kufanya usafi ili kuepukana na magonjwa ya milipuko yatakayosababisha kuporomoka kiuchumi kutokana na wafanyabiashara kushindwa kufanya shughuli zao na kipato cha kila siku. Katibu tawala wa wilaya Ilemela Mariam Msengi ameongoza zoezi la ufanyaji usafi katika soko la Kirumba wilayani hapo kwa niaba ya mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala, na hapa anasisitiza umuhimu wa zoezi hilo.
Hakika mmeungana na serikali kwa zoezi hili la usafi. Niendelee kutoa wito wangu kwa wananchi, viongozi na taasisi mbalimbali ambazo zipo hapa. Siku hii ya usafi duniani inaadhimishwa kila mwaka siku hii ya leo. Siku hii inatukumbusha umuhimu wa kufanya usafi kutokana na kuendelea kukua kwa sayansi na teknolojia, mabadiliko ya hali ya hewa, kukua kwa viwanda, kukua na tunaendelea kukua kwa uchumi wa kati. Hili swala la taka limeendelea kukua pia, kwa sababu tunatumia bidhaa ambazo zinazalisha taka. Kwa hiyo mimi nitoe rai yangu kwamba zoezi hili la taka liwe ajenda yetu ya kudumu na sio siku hii tu pekee. Kwa hiyo mimi nitoe rai yangu kwa wafanyabiashara wote na wote tuliokuja kwa manunuzi kwamba zoezi la usafi liwe ajenda yetu ya kudumu ya kila siku. Usafi ni kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tukiendelea kufanya usafi, tutaweka mji wetu huu katika hali ya usalama na tutaepukana na magonjwa. Kwa niaba ya serikali yetu, sana sana serikali ya manispaa ya Ilemela inayoongozwa na mkuu wetu wa wilaya Ilemela, mimi naendelea kuwapongeza na niwatakie kila la heri. Serikali ipo pamoja nanyi, ndio maana imeweka kila mwisho wa mwezi ni siku ya usafi, pamoja na kila siku ya Jumamosi ni siku ya usafi, pamoja na siku kama hizi muhimu. Kwa hiyo niendelee kutoa rai yangu kwamba tujitokeze kwa wingi, isiishie hapa tu, sawa?
Peter Singu ni afisa mazingira wa wilaya Ilemela, amesema lengo la kufanya usafi katika masoko ni kuendelea kuwakumbusha wafanyabiashara umuhimu wa kuishi katika mazingira safi.
Kwenda tu kuambia pamoja na sisi kama management ya manispaa Ilemela kushiriki ili waone kwamba usafi ni kitu endelevu, sio kusubiri siku ya kilele ndio afanye usafi. Usafi sio kitu cha siku moja, usafi ni jambo la kila siku, kwa sababu tunajua kabisa 75% ya magonjwa yanatokana na uchafu. Endapo mtu ataweza kudhibiti au kuwa msafi, ataepuka haya magonjwa ambayo yanatokana na uchafu. Na ndio maana tunasema hili sio zoezi tu la siku moja, ni zoezi endelevu. Lakini tumeanza katika maeneo ya masoko kwa sababu tunaamini kuna sehemu kubwa ya uzalishaji wa taka ngumu. Kwa hiyo ina maana zile taka ngumu zinatakiwa zidhibitiwe ili zisiweze kuwa chanzo cha mlipuko wa magonjwa, kwa sababu sehemu kubwa ya wanajamii wanakuja kupata huduma zao hapa. Mbiu ya maadhimisho ya usafi kwa mwaka huu inasema tuungane pamoja kwa ajili ya kupanga, kujifunza na kuimarisha huduma za udhibiti taka ngumu.
Mwenyekiti wa soko la Kirumba na wafanyabiashara wameomba zoezi hili liwe endelevu ili kuokoa afya zao.
Rai yangu kwa wafanyabiashara, mimi nafikiri waendeleze utamaduni waliokuwa wameuzoea toka awali wa kufanya usafi mwishoni mwa juma na usafi wakati tunapokuwa tunamalizia mwezi. Lakini pia kuna wale wafanyabiashara ambao walipewa maeneo ya biashara kama hili eneo ambao wameyaacha maeneo yao haya na kwenda kufanya biashara nje, hao nao wanasababisha mrundikano wa takataka katika maeneo ambayo wameyatelekeza.
Kwa kweli usafi tumefurahi sana, sababu ni kitu ambacho ni muhimu kwa binadamu, lakini tunaomba liwe endelevu kwa sababu usafi ni muhimu sana kwetu, ambao utaratibu uliopo wa kila siku, na kila siku lazima tufanye usafi, maana huwezi kufungua ofisi yako pakawa sehemu chafu. Lazima ufanye usafi kwa sababu mwisho wa mwezi watu wameshakalili, pengine na wengine sio lazima waamke, imeshawekwa tu kama vile ni katiba imesema, lakini sio lazima mtu saa ingine aamke kufanya. Lakini siku ya leo naona kama vile imeamsha fulani, watu wameamka.
Siku ya leo imekuwa kama surprise fulani ambayo ina maana watu wengi walikuwa hawajui kwamba leo itaangukia siku ya usafi, tofauti na jinsi ambavyo tumeshazoea. Watu wengi tumejumuika kufanya usafi, pia tumeshirikiana na uongozi.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.